Elimu ya vyuo anwai na vya kiufundi inaendelea kupigiwa debe kama mojawapo ya mbinu za kukabili uhaba wa nafasi za ajira nchini. Usimamizi wa vyuo vya kiufundi nao unakumbatia sanaa kama njia moja ya kuvutia wanafunzi kwenye taasisi hizo za elimu. Kama anavyoarifu Dalmas Sakali, serikali nayo inaendelea kukashifiwa kutokana na mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu, mfumo ambao unatajwa kuwakandamiza wasiojiweza katika jamii.
Hiki ni chuo cha kiufundi cha Kongoni kilichoko Likuyani, kaunti ya Kakamega. Mamia ya wanafunzi wanasomea taaluma mbalimbali hapa, nyingi za kiufundi. Hata hivyo, kando na masomo wanayopata wanafunzi hapa, chuo hiki kinakumbatia sana sanaa ili kukuza ubunifu wa wanafunzi wake.
For me, it has nurtured my talent in, I had a passion in modeling, and I'm outgoing Mr. Kongoni.
Tamasha za utamaduni huandaliwa chuoni humo kila mwaka kwa lengo la kutambua na kuheshimu utamaduni wa jamii mbalimbali hapa na vilevile kutambua na kuwatuza wanafunzi wenye talanta spesheli.
Utamaduni wetu unatuleta pamoja, unaleta amani, unaleta uwiano. Na katika Kongoni tulijua kwamba tukimaliza siku hii tutakuwa tumeleta kila mmoja pamoja.
Sio densi na maonyesho haya ya ulimbwende tu. Tamasha hii hujumuisha pia maonyesho ya vyakula vya kitamaduni kutoka jamii mbalimbali.
Ina motivate watu in many ways, na ni kitu naweza ambia principal wa hii shule aendeleze cultural day kwa kumotivate wanafunzi.
Wale ambao wametuonyesha utamaduni wao kupitia kwa maamkuli, kuna wale ambao wametuonyesha jinsi walikuwa wanavaa kwa utamaduni wao. Kuna wale ambao wameonyesha miziki.
Mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe anapongeza uwekezaji ambao umeendelea kufanywa na serikali kwenye taasisi za elimu ya kiufundi, japo anakosoa mfumo wa sasa wa ufadhili wa wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu.
The children of the poor in this country are suffering because of backward and draconian models that they want to bring and torture our education system.
Jumaa jana, ripoti ya Baraza la Kitaifa la Watu na Maendeleo NCPD ilibaini kuwa idadi ya taasisi za elimu ya kiufundi na anuwai na taasisi za elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ilipanda kutoka 2414 kwenye mwaka wa kifedha 2019-2020 hadi 3805 mwaka 2021-2022, huku idadi ya wanafunzi ikiongezeka kutoka 92,000 mwaka 2018 hadi zaidi ya 300,000 mwaka huu. Sakali Dalmas, KTN News.
Changamoto imetolewa kwa taasisi za elimu kuwa katika mstari wa mbele.